Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Muoneshe ni upendo wa kiasi gani nampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani, nitamani iwe surprise.
Naomba nipite mimi nishuti nyinyi hapo. Naomba nipite mimi nishuti.
Na wakati niko nyumbani naangalia maki mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu, yani kulikuwa na shida kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua kuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Na mtoto wangu mimi wa kike nimekuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, oh, naona kabisa na kweli la nyingi huyu mtoto. Kwa ni faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kujua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hard kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya babake. Shukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakwazana, lakini kila mnapokwazana lazima mkumbuke cha kwanza mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapa ni kugombana, maneno yanakuwa mengi, huyu yeye yeye yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana makwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yote inakuwa iko hadharani, so inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, na tu binadamu tusameheane, si ndio? Au basi si ndio?
Diamond, mimi na swali moja.
Okay, una swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje, inafanana vipi?
Nafikiri ni kuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua wanne inshallah. Lakini yenye baraka za kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushe husda, atuepushe mabaya watu. Hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa, yaani tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa Waislamu sisi tunataka pia kwenye pepo kuna watu 70 ambao wameshika watu 70, nataka yeye tu. Mbele
Mashallah, tunaomba umtunze sasa, tunaomba zawadi kwa Zuchu.
Oh, unatakiwa nitunze.
Umekuja muda wa kutunza.
Sasa matunzo yake ni makubwa sana kwa hapa yanofanyika isije ikahesabika, ndio hayo matunzo yanatunza hayo.
Tunaona kibakuli cho.
Lakini matunzo yake huyu ana mengi vya kutunzwa, kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto nipe begi. Kwa tutatutunza hapa kidogo ni kwa sababu tu tumeambiwa hapa, sikuwa najua kama